Jaji Mkuu wa Mahakama Zanzibar Omar Othman Makungu akifuatana na ujumbe wake wametembelea ujenzi wa jengo jipya la mahakama unaoendelea huko Tunguu Zanzibar, jengo ambalo limebaki muda mchache tu kukabidhiwa, na kusema kuwa ameridhishwa na ujenzi unaoendelea.
Sisi kama mahakama ndio tutakuwa watumiaji wakubwa wa jengo hili. Sasa lengo hasa ilikuwa kwamba kuna mambo mawili ambayo ndio yametufanya tuje kutembelea hili jengo. La kwanza kwamba muda umekaribia kukabidhiwa hili jengo, kwa sababu tulitakiwa tukabidhiwe kwenye mwezi huu wa Septemba, lakini najua kutokana na mambo mengine itakuwa haiwezekani, kwa sababu kama tunavyojua kulikuwa kuna corona na vitu vingine. Lakini pia tukaja kujiridhisha ile stage ambayo mahakama imefikia, na ndio maana tukasema tuanze kule juu mwisho, alafu tuje mpaka chini ili tuone hiyo stage ambayo jengo limefikia.
Aidha amesema kuwa mategemeo ni kuanza kulitumia ifikapo Januari na kuahidi kuwa utendaji mzuri zaidi, lakini pia amewaondoa hofu wananchi juu ya ubora wa jengo hilo.
Nilivyowauliza baadhi ya masuala, wamesema nadhani by Januari tunaweza mahakama hii ikaanza. Kwa hivyo tumekuja angalau kujiridhisha, lakini pia tumefuatana na waheshimiwa kwa sababu wengi wetu tulikuwa tunalipita nje, hatujaingilia ndani. Kwa hivyo tukasema lazima tulione mapema kabla, sio unangoja siku ya kufungua ndio unaanza kuingia, sasa hapa ndo pana nini, hapa pana nini. Lakini kwa sababu umekuja mapema ushajua hii ni courtroom, hii nini. Kwa hivyo nadhani hilo pia tukasema tuone.
Naye mshauri wa jengo hilo Habib Nur amesema kuwa jengo hilo wamelijenga kwa umadhubuti kutokana na mkataba waliokubaliana na hana wasiwasi na ujenzi huo.
Sisi tunaitoa wasiwasi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi kuwa jengo hili ni imara. Tumefanya test toka mwanzo wa foundation na kila tukimwaga zege tumefanya test hizo. Hayo majibu yote tunayo na tunategemea, na walikuweko pia wasimamizi wengi kutoka ZBA na sisi wenyewe tumesimamia. Nadhani vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo vidogo vitarekebishwa, lakini kwa uimara wa jengo hatuna wasiwasi.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na ujenzi huo.
Pamoja na hizi changamoto ambayo tumeyapata, ambayo mzee wangu Habib Nur amezieleza, za mvua na corona na mchanga na vitu vingine, lakini tumeweza kumwaga zege zaidi ya square meter 12,000 ambayo mnaziona. Tumeweza kupiga plaster zaidi ya square meter 38,000. Tumeweza kuweka marumaru zaidi ya square meter 17,000. Na haya yote tumefanya kwa kufanya kazi usiku na mchana, kwa sababu tunataka serikali yetu iridhishwe na kazi ambayo tunafanya sisi kama wakandarasi. Pia kwenye swala hilo la marumaru niseme upande wa quality, ukisoma BOQ ilikuwa marumaru zije za China, lakini sisi kama Advent pamoja kushirikiana na mteja na consultants, na kwa vile tunahitaji quality na ubora ambayo ni juu zaidi, tukaamua kuleta tiles kutoka RK Ras Al Khaimah UAE, na tumegharamia zaidi ya milioni 125 cha ziada bila kuicharge serikali yetu variation.
Mategemeo ya kukamilika kwa mradi huu wa ujenzi wa jengo la mahakama ni mwezi wa 10 2020. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.